The Bantu, The Bantu.
My friend, mimi nimesoma kwenye mazingira hayo, lakini nimeona wenzangu waliokuwa wananufaika na boom walivyokuwa wanaishi. Yaani kuna kimessage kikiingia unajiuliza.
Ni hiyo mke wangu hii.
Alafu unakuta Tigo wamekutumia message kwamba MB zako zinakaribia kuisha.
Imagine. Na wewe unasubiri.
Kila mlio tu bwana kuna mlio umeusikia. Kwa hiyo watu huwa wanaulizana. Watu watapita kwenye mabweni yale wanaanza kutangaza bwana leo bado au akaunti yangu ina shida.
Vipi wewe bado?
Yeah.
Sasa unaweza ukaona, lakini kuna vijana wale wale kupitia bumu ile ile kwao wamewajengea wazazi wao, kwao
Yes.
Ni kweli.
wameanzisha mita hiyo ipo, I swear upon God, wapo.
Kweli.
Kwa hiyo tunapokwenda bungeni tuwe na genuine issues za kujadili ili tuwasaidie Watanzania. Kupeleka ajenda ambazo zinaonyesha unatuondoa tena kwenye dunia inakimbia, wewe unaturudisha kutembea.
Rudi nyuma tena.
Yaani ni sawa sawa na mtu leo useme kuna watu walevi, alafu ukajumuisha watu wote kwamba ni walevi.
Sio kweli.
Hebu chukua asilimia, kuna vijana kila siku 800,000 kila mwaka ni graduate wanaingia sokoni kila mwaka 800,000.
Yeah.
Sasa jiulize, tukifuta boom tutapata hiyo namba ya vijana 800,000 graduate?
Kama hali itakuwa mbaya zaidi.
Hapana.
Hawana uwezo. Ndio maana serikali ilifuta elimu bure kuanzia shule ya awali, shule ya msingi, shule ya sekondari mpaka vyuo vikuu.
Wataishia katikati tu.
Serikali sio watu wajinga kukaa kufuta elimu bure. Ndio nchi zote duniani zinazokimbia kwenye maendeleo zimeingia kwenye mawanda hayo. Kuna watu ukimaliza chuo unalipiwa mahari, unakodishiwa nyumba, unapewa bima wewe na mke na watoto. Sisi leo tunaanza kufikiria eti kuwafutia watoto wa kimaskini.
Na watoto wanalelewa bado.
Hali ikazidi kuwa mbaya.
Yeah.
Baadhi ya nchi mtu ana bima na kila kitu. Kwa hiyo tuna mentality, tuna shida ya kujua maono. Hatujamuelewa Mheshimiwa Rais anataka anaenda wapi. Sasa lazima sisi wasaidizi na wawakilishi wake tuwe mabalozi wa kutafsiri fikra na maono ya Mheshimiwa Rais.
The Bantu, The Bantu.